Kwamba takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya Wakenya milioni 6 wanakumbwa na matatizo ya akili mjini Mombasa. Tatizo hili huchangiwa sana na matumizi ya mihadarati, lakini kama mwanahabari wetu Francis Mtalaki anavyotueleza sasa ni kwamba baadhi ya wakazi wameanza kujishughulisha kwa kuwabadili walio na matatizo ya akili. Tunaungana naye Francis Mtalaki moja kwa moja kutoka kaunti hiyo 001.
Naam, Nimrod, takwimu ambazo hizi zimeweza kuwashangaza wengi kwamba zaidi ya Wakenya milioni 6 na kila mwaka inaarifiwa kwamba huenda zaidi ya Wakenya milioni 1.9 pia wanaingia katika kapu hilo la wenye ambao wana akili taahira au wanaokumbwa na changamoto hizi. Na hapa tulipo ni katika hospitali ya Port Reitz ambayo inashughulikia sana wale ambao wako na matatizo haya, na kulingana na wale ambao wanafanya kazi wanatangamana nao kila siku, wanasema kwamba pia swala la mihadarati limechangia sana hususan katika kaunti ya Mombasa, manake mmoja atakapotumia mihadarati iwe ni mugoka, manake wengi wanasemekana kutumia migoka, inasema pia inachangia sana pamoja na mihadarati mingine ambayo ipo katika kaunti hii ya Mombasa. Lakini kwa sasa ningependa kuzungumza naye Joseph Churu Kanyi ambaye ni afisa katika hospitali hii ya Port Reitz na anahusika sana katika masuala ya wale ambao wanakumbwa na changamoto hizi. Tueleze labda takwimu zimepanda ni kweli ama ziko kwa kiasi gani?
Kwa saizi hii magonjwa ya akili ni kuongezeka, inaongezeka. Mbeleni ilikuwa chache, lakini kwa wakati huu tunaona wagonjwa wanaendelea kuwa wengi. Wale wanakuja kwa hospitali na wengine tunaona huko kwa barabara wana watu wa kuwashughulikia. Kwa hivyo tunaweza sema wagonjwa wamekuwa wengi.
Ili swala la mihadarati limechangia vipi sasa kwa kuongezeka kwa wale wagonjwa ambao wanafika katika hospitali hii?
Swala la mihadarati, kwanza kabisa tunajua mihadarati pia inaweza sababisha magonjwa ya akili. Na ya pili pia mtu anaweza kuingia kwa ugonjwa kwa mihadarati akijaribu kujitibu, yani self treatment, kwa sababu anajisikia ni mgonjwa, lakini kwa sababu hajui ni mgonjwa wapi, anajaribu kutafuta usaidizi pale kwa mihadarati. Sasa inaweza kuwa mihadarati ndio inasababisha ugonjwa wa akili, ama pia ugonjwa wa akili pia inachangia watu kuingia kwa mihadarati.
Tumefika hapa kwa muda huu, tumekuwa hapa, kuna makelele sana, jamaa wanapiga nduru. Sasa huwa mnaweza kushughulikia kivipi kwa siku ya kawaida?
Kwa hii makelele ni ya kawaida kwa hospitali kama hii, na vile tunawashughulikia ni kuwa tunawapatia madawa ya kuwatuliza, na wale wako very aggressive, wale wako na mambo ya kupigana, mambo ya kupiga wenzao, tunawa seclude, tunaweka peke yao, tunawa sedate alafu tunaweka peke yao.
Asante sana Bwana Joseph kwa muda wako. Leo tuko na mmoja wa mama ambaye pia amekuwa akishughulika. Sasa yeye ameamua kuwachukua wale ambao wanakumbwa na changamoto hii. Labda tueleze inachukua uzito wa aina gani kuweza kumshughulikia mtu ambaye labda amekuwa pale mitaani hajielewi, na ni kutokana na masuala kama mihadarati na akili taahira kwa ujumla?
Ni uzito mkubwa sana, kwa sababu kuanzia katika ile process ya kwanza kumshika yule mtu inakuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe ninapokwenda barabarani kuanzana naye huwa niko na a lot of challenges, kwa sababu ako violent, anataka kupigana na wewe, hakubali rahisi umchukue kabisa. Inakuwa ni vita barabarani mpaka jamu, mpaka hakuna njia kwa sababu ya mtu mmoja. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu huwa naweza kuajiri vijana. Siku ile ambayo mimi naenda kushika na ajiri vijana kama 6 ama 7 wa kushika mtu mmoja. Kwa hivyo haraka haraka huwa inakuwa tunashika mara moja, vijana wanasaidia, wengine tunafunga na kamba ndio mshiko uweze kumweka mpaka uje umfikishe hapa. Kwa hivyo kuna changamoto kubwa sana kwa mtu ambaye ni mgonjwa wa akili.
Unapowashika watu kama hawa, labda wanakueleza ama utakapojaribu kuongea na baadhi ya familia zao, wanakuambia labda tatizo ni nini? Ni mihadarati ama kuna mambo mengine zaidi?
Unajua kuna tatizo ambalo sisi tuko nalo pwani. Mtu anakuambia huyu alisomewa Albadiri. Albadiri ni kisomo ambacho kiko katika Waislamu, ya kwamba ukiiba ama ufanye jambo ambalo haliko sawa, kiko kisomo ambacho mtu husoma alafu akili ya yule aliyochukua ikaruka. So mara nyingi hawaamini, wanasema hii ni Albadiri. Ama mwingine anakwambia hapana, huyu alirogwa. Huyu hapana, huyu alipitiwa na upepo mbaya. So watu wengi kwamba hawajakubali kwamba haya ni maradhi. Haya ni maradhi kama maradhi mengine. Kwa sababu wako hata watu ambao inasemekana ati huu ni Albadiri, lakini tukaleta na akapona.
Kwa hivyo tusiweke sana kusema kwamba huyu amesomewa. Kwanza wacha apelekwe hospitali, aangaliwe na madaktari, afanyiwe skani mpaka ya kichwa kuangaliwa haswa matatizo ni nini. Kwa hivyo wamezidi Mombasa na wengi hawashughulikiwi kwa sababu sasa ya hizo itikadi, hizo culture ambazo tuko nazo kwamba huyu ni upepo mbaya, huyu alikanyaga kitu, huyu alifanya hivi. Kwa hivyo mimi nataka wananchi kwa sasa waache hayo maneno. Naomba sana wariliza hawa watu waweze kuja kutibiwa kama watu wengine.
Kama si hiyo dhana inachangiwa na nini?
Kama si hiyo dhana zaidi, kitu ambacho mimi nimeona sasa hivi katika wale wanaotibiwa hapa ni mihadarati na depression. Kwa sababu nimeleta wengine na nasikia saizi wako sawa na ni muda mfupi sana. Sasa niambie hiyo tatizo ni gani? Hiyo kweli ni akili? Hiyo ni akili, ni ugonjwa kidogo sana. Na ndio maana mwezi mmoja ama wiki mbili tayari anaweza kukwambia anatoka wapi. Ndio.
Alafu huyo mtu unayemkamata huwa ni mchafu. Sasa huwa mwaweza kumshughulikia kivipi mpaka aweze kufika hapa, alafu atakapotoka mnaenda kumshughulikia kivipi? Maanake pia kuna maisha ya kesho.
Yule mtu tunapomshika, ndugu yangu, kwanza mpaka uwe na roho ya kuvumilia, kwa sababu ana harufu ambayo mimi mwenyewe sijui harufu ile ni harufu aina gani. Ni mpaka uvumilie sana moyo wako. Kisha la pili, ninapomfikisha hapa Port Reitz, siachii madaktari kwa sababu naona ni shida naja kuwaletea. Tunafanya sisi wenyewe, tunahakikisha kwamba tumeungana kunyoa nywele. Tunaanza na kunyoa nywele, tukimaliza tunaingiza bafu, tunaanza kumtoa nguo na kumuosha, na tunaosha mpaka na Super Bright kwa sababu uchafu alionao ni mwingi zaidi ambao sijawahi kuona maisha yangu. Tunaosha pole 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 mpaka yule mtu rangi inarudi kama mwanadamu. Akimaliza sisi wenyewe hapa hapa Port Reitz tunavalisha nguo kuhakikisha kwamba sasa yuko sawa kabisa, tunaweza peleka daktari amuassess na aweze kumpiga shindano aweze kulala. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba tunapowasafisha, tunapomaliza tayari tukimvalisha uniform yuwalala kabla hajapigwa shindano ya kulala. Je, hiyo ndugu yangu inamaanisha nini? Ni kuonyesha yule mgonjwa tatizo lake ni either ni drug or ni depression, kwa sababu huwezi kumwogesha mtu ukimaliza na ni mtu alikuwa anakimbizana mbio barabarani apate blackout alale.
Kule mitaani jamii inachukulia swala hili kivipi?
Jamii imechukulia hili swala kinjia nyingine tofauti. Narudia tena kusema kwamba jamii wengi hawajaamini kwamba hii ni ugonjwa. Nimesema kuna itikadi nyingi zinazoendelea kule mashinani kwa hivi sasa. Hawajaamini kwamba huyu ni mgonjwa na ni mgonjwa kama mwingine. Vile vile unaona mtu ambaye anaugua ukimwi kwa sasa, kuna madawa ambayo yamekuja na anaweza ishi akiendelea kula yale madawa. Same thing na mtu ambaye anaugua akili. Wakati anatoka hapa tu, anatakana tu aendelee na matibabu. Kuna wengine wanatakana matibabu maisha yao yote. Anakula kama tembe ya pressure. Sasa yule unaona akisharudi kwa jamii, jamii hawaendelei naye. Na nimekuja pia kuona jamii wanalalamika kwamba hawana uwezo. Kwa hivyo hilo ni tatizo jingine liko, kwa sababu madawa yako ghali. Wanasema dawa ziko ghali, mimi mwenyewe kula ni shida, and then sasa niangalie mtu kama huyu. So unakuta pia jamii wanalichukulia kwa njia nyingine kwamba huu ni ugonjwa ambao hauponi. Hakuna haja mimi nimalize rasilimali yangu nilionao kwa sababu ya mtu kama huyu.
Asante sana Amina Abdalla kwa muda wako kuweza kuzungumza nasi kuhusiana na swala hili. Na hao naona pia ni baadhi ya wale ambao wanahusika katika masuala haya kuhakikisha kwamba wale ambao wanakumbwa na changamoto za akili tahira wameweza pia kupata msaada. Na hapa tulipo katika hospitali hii ya Port Reitz, basi kwa umbali unaweza kusikia mabwana wanapiga mayowe. Hii inakueleza kwamba wale walioko pale ni baadhi ambao wanakumbana na matatizo haya, lakini takwimu zikionyesha kwamba zaidi ya Wakenya milioni 6 wanakumbwa na swala hili na kila mwaka wengine milioni 1.6. Je, juhudi ni zipi ambazo taasisi husika zinapaswa kufuatilia pamoja na jamii kuweza kuwakubali na kuhakikisha kwamba kile ambacho kinahitajika kufanyika kwa wao kuweza kurejelea maisha yao ya kawaida kimeweza kufanyika? Maanake pia jamii imeweza kulaumiwa. Lakini kando na hayo, kwa kaunti ya Mombasa swala la mihadarati pia limetajwa kwamba mojawapo ya mambo ambayo yanachangia sana kwa kuongezeka Kwa masuala kama hayo. Picha kama hizo basi ndio wengi wanaziona katika siku ya kawaida katika hospitali hii, lakini ni kwa jamii kuweza kuwakubali na kuweza kuwatambua kwamba wataweza kupona na kuweza kuwa watu ambao wanaweza kuchangia vizuri katika jamii. Maanake kama huyo aliyoingia hapo ndani amefungwa kwenye mkamba kwenye miguu pale na hawezi kutembea vizuri, lakini atakapofika hapa kupata matibabu anaweza kurudi nyumbani akiwa sawa na akiwa kama Mkenya yote ambaye anaweza kuchangia katika jamii, hususan katika masuala ya maendeleo.